Mambo ni vipi mtazamaji wangu? Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion, karibu sana katika channel, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion, lakini pia usisahau ku turn on notification yako ambayo utaiona hapo katika simu yako, nikimaanisha bofya hicho kialama cha kengele ambacho kitajitokeza hapo katika simu yako. Upo na mie Miss Kidizei na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update mbalimbali, na update ya leo bwana ni kuhusiana na ile familia ya Diamond jinsi inavyomkubali mwanadada Zari the Boss Lady, hali ya kuwa watu wengi walikuwa hawaamini wala watu wengi walikuwa hawajategemea kwamba mwanadada Zari atakuwa close sana na familia ya Diamond, lakini siku zote unaambiwa ulitegemealo ndilo, kumbe mwisho wa siku linakuja kuwa silo. Watu wengi walichochea maneno mengi sana baada tu ya pale watu wawili hao Diamond pamoja na mzazi mwenzake Zari walipogombana. Watu wengi waliongea maneno mengi sana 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 kwamba wawili hao ni hivi mara hivi, lakini mwisho wa siku bwana, sasa hivi wamejikuta wanaumia ama wanazidi kujiumiza kutokana na vitu ambavyo havina maana kwao. Wanashadadia tu umbea, lakini mwisho wa siku wanakuja kukumbuka, wanakuja kujiumiza vichwa kwa sababu vile vitu wanavyovitegemea huwaga sivyo. Na siku zote bwana, mwanadada Zari si mtu wa kumtegemea. Siku zote mwanadada Zari si mtu wa kumtegemea, kwa sababu mwanadada Zari ana fikra na maono, lakini pia ni mwanamke ambaye ana akili sana, lakini pia tukumbuke ana pesa, hivyo hawezagi kumnyenyekea mtu. Na pindi anapofanyaga kitu yeye kwake ambacho kitakuwa perfect, basi hukifanya kama ilivyo. Na mwisho wa siku tumeona bwana, sasa hivi mwanadada Zari amekuja Tanzania, lakini licha ya kuja Tanzania kwa kuwa japokuwa amekuja kwa ajili ya issue zake, lakini tumeona ameweza kwenda kwa familia ya kina Diamond, ameweza kuona nini na mama Dangote pamoja na Uncle Shamte, lakini pia kina Esma tunaona wapo karibu sana sana sana, hali ya kuwa watu wengi walikuwa hawaamini ya kwamba familia hiyo itakuja kuungana tena kutokana na ile migongano ambayo ilitokea. Lakini siku zote bwana, kile unachokitegemea bwana ndio kinakuwa kama ilivyokuwa. Hivyo mwisho wa siku bwana, tumeona familia hiyo bwana kwa sasa hivi wanaonekana wana upendo, wanaonekana wanafanya vitu kwa amani, lakini pia wanaelewana vizuri sana, licha ya watu waongo ama wale ambao walikuwa wanachochea ugomvi huo, sasa hivi wamebaki wakiinamia pua. Siku zote unaambiwa bwana, usipende kuchochea ugomvi wa watu wawili, tena haswa wapendanao. Wapendanao wakigombana, nyie shikeni jembe mkalime, ama ndugu wakigombana, shikeni jembe mkalime. Watu waliona ugomvi wa Diamond pamoja na mwanadada Zari utazidi milele na milele, hali ya kuwa bwana wamejisaulisha ya kwamba wale ni Waislamu, lakini licha ya kuwa Waislamu, lakini pia ni binadamu, na binadamu siku zote unamkosea Mungu itakuwa binadamu mwenzako, na mwisho wa siku Mungu anakusamehe, itakuwa wewe kumsamehe binadamu mwenzako. Una ada gani kwa Mwenyezi Mungu wewe? Kitu hicho bwana ndo kitu ambacho kimeweza kuwafanya wawili hao sasa hivi tunaona pamoja, lakini licha kuwa pamoja, lakini familia yao pia ina furaha na Zari ipo close sana na familia ya Diamond. Una maoni gani? Dondosha komenti yako. Lakini mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion, karibu sana katika channel, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion, lakini pia usisahau ku turn on notification yako ambayo utaiona hapo katika simu yako, nikimaanisha bofya hicho kialama cha kengele ambacho kitajitokeza hapo katika simu yako. Upo na mie Miss Kidizei na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update mbalimbali, na update ya leo bwana ni kuhusiana na ile familia ya Diamond jinsi inavyomkubali mwanadada Zari the Boss Lady, hali ya kuwa watu wengi walikuwa hawaamini wala watu wengi walikuwa hawajategemea kwamba mwanadada Zari atakuwa close sana na familia ya Diamond, lakini siku zote unaambiwa ulitegemealo ndilo, kumbe mwisho wa siku linakuja kuwa silo. Watu wengi walichochea maneno mengi sana baada tu ya pale watu wawili hao Diamond pamoja na mzazi mwenzake Zari walipogombana. Watu wengi waliongea maneno mengi sana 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 kwamba wawili hao ni hivi mara hivi, lakini mwisho wa siku bwana, sasa hivi wamejikuta wanaumia ama Wanazidi kujiumiza kutokana na vitu ambavyo havina maana kwao. Wanashadadia tu umbea, lakini mwisho wa siku wanakuja kukumbuka, wanakuja kujiumiza vichwa kwa sababu vile vitu wanavyovitegemea huwaga sivyo. Na siku zote bwana, mwanadada Zari si mtu wa kumtegemea. Siku zote mwanadada Zari si mtu wa kumtegemea, kwa sababu mwanadada Zari ana fikra na maono, lakini pia ni mwanamke ambaye ana akili sana, lakini pia tukumbuke ana pesa, hivyo hawezagi kumnyenyekea mtu. Napenda anapofanyaga kitu yeye kwake ambacho kitakuwa perfect, basi hukifanya kama ilivyo. Na mwisho wa siku tumeona bwana, sasa hivi mwanadada Zari amekuja Tanzania, lakini licha ya kuja Tanzania kwa kuwa japokuwa amekuja kwa ajili ya issue zake, lakini tumeona ameweza kwenda kwa familia ya kina Diamond, ameweza kuona nini na mama Dangote pamoja na Uncle Shamte, lakini pia kina Esma tunaona wapo karibu sana sana sana, hali ya kuwa watu wengi walikuwa hawaamini ya kwamba familia hiyo itakuja kuungana tena kutokana na ile migongano ambayo ilitokea. Lakini siku zote bwana, kile unachokitegemea bwana ndio kinakuwa kama ilivyokuwa. Hivyo mwisho wa siku bwana, tumeona familia hiyo bwana kwa sasa hivi wanaonekana wana upendo, wanaonekana wanafanya vitu kwa amani, lakini pia wanaelewana vizuri sana, licha ya watu waongo ama wale ambao walikuwa wanachochea ugomvi huo, sasa hivi wamebaki wakiinamia pua. Siku zote unaambiwa bwana, usipende kuchochea ugomvi wa watu wawili, tena haswa wapendanao. Wapendanao wakigombana, nyie shikeni jembe mkalime, ama ndugu wakigombana, shikeni jembe mkalime. Watu waliona ugomvi wa Diamond pamoja na mwanadada Zari utazidi milele na milele, hali ya kuwa bwana wamejisaulisha ya kwamba wale ni Waislamu, lakini licha ya kuwa Waislamu, lakini pia ni binadamu, na binadamu siku zote unamkosea Mungu, itakuwa binadamu mwenzako, na mwisho wa siku Mungu anakusamehe, itakuwa wewe kumsamehe binadamu mwenzako. Una ada gani kwa Mwenyezi Mungu wewe? Kitu hicho bwana ndo kitu ambacho kimeweza kuwafanya wawili hao sasa hivi tunaona pamoja, lakini licha kuwa pamoja, lakini familia yao pia ina furaha na Zari yupo close sana na familia ya Diamond. Una maoni gani? Dondosha komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on. Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion, karibu sana katika channel, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion, lakini pia usisahau ku turn on notification yako ambayo utaiona hapo katika simu yako, nikimaanisha bofya hicho kialama cha kengele ambacho kitajitokeza hapo katika simu yako. Upo na mie Miss Kidizei na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update mbalimbali, na update ya leo bwana ni kuhusiana na ile familia ya Diamond jinsi inavyomkubali mwanadada Zari the Boss Lady, hali ya kuwa watu wengi walikuwa hawaamini wala watu wengi walikuwa hawajategemea kwamba mwanadada Zari atakuwa close sana na familia ya Diamond, lakini siku zote unaambiwa ulitegemealo ndilo, kumbe mwisho wa siku linakuja kuwa silo. Watu wengi walichochea maneno mengi sana baada tu ya pale watu wawili hao Diamond pamoja na mzazi mwenzake Zari walipogombana, watu wengi waliongea maneno mengi sana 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 kwamba wawili hao ni hivi mara hivi, lakini mwisho wa siku bwana, sasa hivi wamejikuta wanaumia ama wanazidi kujiumiza kutokana na vitu ambavyo havina maana kwao. Wanashadadia tu umbea, lakini mwisho wa siku wanakuja kukumbuka, wanakuja kujiumiza vichwa kwa sababu vile vitu wanavyovitegemea huwaga sivyo. Na siku zote bwana, mwanadada Zari si mtu wa kumtegemea. Siku zote mwanadada Zari si mtu wa kumtegemea, kwa sababu mwanadada Zari ana fikra na maono, lakini pia ni mwanamke ambaye ana akili sana, lakini pia tukumbuke ana pesa, hivyo hawezagi kumnyenyekea mtu. Napenda anapofanyaga kitu yeye kwake ambacho kitakuwa perfect, basi hukifanya kama ilivyo. Na mwisho wa siku tumeona bwana, sasa hivi mwanadada Zari amekuja Tanzania, lakini licha ya kuja Tanzania kwa kuwa japokuwa amekuja kwa ajili ya issue zake, lakini tumeona ameweza kwenda kwa familia ya kina Diamond, ameweza kuona nini na mama Dangote pamoja na Uncle Shamte, lakini pia kina Esma tunaona wapo karibu sana sana sana, hali ya kuwa watu wengi walikuwa hawaamini ya kwamba familia hiyo itakuja kuungana tena kutokana na ile migongano ambayo ilitokea. Lakini siku zote bwana, kile unachokitegemea bwana ndio kinakuwa kama ilivyokuwa.
Hivyo mwisho wa siku bwana, tumeona familia hiyo bwana kwa sasa hivi wanaonekana wana upendo, wanaonekana wanafanya vitu kwa amani, lakini pia wanaelewana vizuri sana licha ya watu waongo ama wale ambao walikuwa wanachochea ugomvi huo, sasa hivi wamebaki wakiinamia pua. Siku zote unaambiwa bwana, usipende kuchochea ugomvi wa watu wawili, tena haswa wapendanao. Wapendanao wakigombana, nyie shikeni jembe mkalime, ama ndugu wakigombana, shikeni jembe mkalime. Watu waliona ugomvi wa Diamond pamoja na mwanadada Zari utazidi milele na milele, hali ya kuwa bwana wamejisaulisha ya kwamba wale ni Waislamu, lakini licha ya kuwa Waislamu, lakini pia ni binadamu, na binadamu siku zote unamkosea Mungu itakuwa binadamu mwenzako, na mwisho wa siku Mungu anakusamehe, itakuwa wewe kumsamehe binadamu mwenzako. Una ada gani kwa Mwenyezi Mungu wewe? Kitu hicho bwana ndo kitu ambacho kimeweza kuwafanya wawili hao sasa hivi tunaona pamoja, lakini licha kuwa pamoja, lakini familia yao pia ina furaha na Zari yupo close sana na familia ya Diamond. Una maoni gani? Dondosha komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe.